Shalom shalom, karibu sana usikilize mafundisho haya mazuri kutoka kwa Prophetess Lightness, mafundisho ambayo yanamjenga kijana katika umuhimu wa kulijua neno la Mungu na kulitafakari na kulisoma usiku na mchana, na kumjenga kijana katika eneo la kiroho zaidi kwa habari ya nguvu iliyoko ndani ya neno la Mungu. Karibu sana usikilize kwa muda wote utakaosikiliza. Mungu atakujenga, atakuinua, atakubariki, na naamini kuna kitu kipya.
Mimi naitwa Prophetess Lightness, sema Prophetess Lightness. Ongea basi. Hata kama upendagi manabii mimi utanipenda kwa sababu nimetoka kwa Mungu. Mimi sio nabii wa mchongo. Aliniambia tuongee kuhusu kusudi la Mungu. Ndio wito nimepewa pia sana. Mungu amenipa kitu kimoja, ndio maana niliacha kazi na kila kitu. Na Mungu akaweka mzigo ndani yangu wa kuinua watu wakuu. Mungu akaniambia go and raise mighty my people. Na nakumbuka maono ya kwanza kuyaona, hata vijana wangu nawaambiaga, nilijiona nimeshika kijinga cha moto kinawaka sana. Alafu watu wakawa wanatoka mikoa mbalimbali. Wakawa wanakuja wanachukua moto wanakimbia, moto wanakimbia na nchi mbalimbali. Na kweli Mungu amenipa neema, nimeweza kwenda nchi nyingi sana kukimbiza tu moto, sema moto. Kwa hiyo ninaamini mimi ni mtu ambaye ninatumika katika moto zaidi. I believe in fire kuliko baridi. Ndio maana utaona kidogo nitakuwa sijui tumetofautiana. Lakini kitu kikubwa Mungu alichonipa ni kuwafanya watu wa realize. Alafu zile potential, sema potential. Kama hujui utaenda kutafuta kwenye dictionary. Zilizokaa zikalala ziamke. Fanya hivi basi. Zifanyaje? Kwa sababu gani rafiki zangu? Hakuna mtu aliyeumbwa nothing. Niangalie usoni. Hata kama ulizaliwa hospitali ya chini ya mti, mamako akakusukumia baa, wakakupokea uza bangi, lakini kuna sababu ya Mungu kuleta duniani. Mimi sijatokea familia tajiri besti. Ni familia tulikuwa tuna, sijui hata nikueleze, utachoka alafu nikikwambia utasema bwana tania. Umenielewa? Sasa jamani, hivi Mungu kumbe anajua kuwekeza vitu ndani ya watu. Lakini nikawa nawaza familia tuliyotokea. Mimi ni mtoto wa mchungaji. Maisha tulioishi, tunalala njaa, tunasoma, tunatumia pedi hizi, unatumia mavitambaa shule. Nimesoma kila kala shule ya vipaji, kwa Mungu alinipa akili. Hizo akili sasa nazitumia kwake. Umeelewa? Mungu atumie kitu watu wa zero. Hata wale tuliopata wani Mungu anatutaka sana. Ili ziwani tuzitumie kwenye ufalme. Usijisikie vibaya na kupenda. Umenielewa? Kwa sababu nilimuuliza Mungu sana wakati namaliza chuo. Mungu, mimi nilikuwa wa kwanza, umeruhusu mimi nimesoma PCE, biology ilivyo ngumu, kemia, physics, msuli ule mnaujua watu mliosoma. Au hata kama hujui unawajua wanaosomaga walikuwa hawaogi, hawavai, hawabrush viatu, hawana muda na mswaki daini, wanaenda kulia kwenye ile nani, hawana bakuli. Yaani ni rafu, hawanyoi nywele, hawapigi mswaki. Kwa sababu ya hesabu. Sasa umeniruhusu nimesoma masomo magumu hivi. Nikaingia kwenye udaktari, a lot. Alafu unaniambia eti acha kila kitu mwanangu nitumikie. Nitumike mimi? A good lady like this. Hebu niangalie. Nimesoma niende kosi Ujerumani. Mungu akaniambia siku moja, akaniambia Lightness, unafikiria mimi natumia tu watu ambao wamefeli? Sisemi kwamba sio ukifeli Mungu akutumii, simaanishi hivyo. Akaniambia nina watu wa different dimensions, different viwango. Akaniambia kuna watu pia wanatakiwa kusikia wewe. Yaani akili hizo ulizokuwa nakupa za kusoma quadratic equation, physics, kemia, biology, kwa hizo hizo akili nataka nizitumie kwenye gospel. Sema gospel. Hallelujah. Hallelujah. Ukisoma kitabu kile cha ni waraka wa kwanza wa Yohana, sema ninawaandikia nyie vijana, sema nawaandikia nyie vijana kwa sababu mna nguvu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, alafu mmemshinda. Sema mmemshinda. Sema mmemshinda. Sasa nasikia kuanza kuhubiri, niangalie usoni. Mmemshinda yule nani? Kwamba ninawaandikia nyie vijana kwa sababu mna nguvu. Unajua ujana hapo wote tunaona ni vijana. Kaka, ninawaandikia nyie nini? Nyie nini jamani? Kwa sababu mna, kaka upo, mtumishi wa Bwana upo? Nyie nini jamani? Kwa sababu mna power, sema power. Leo nikimchukua kaka umeoa. Nikimwambia kaka naomba uende Ujerumani ukasimamie kanisa, unafikia hata ni begi anaenda kuchukua na anaondoka jioni na ndege. Hata waza watoto wangu, mke wangu, ana nguvu. Mungu anaweza akamtumia. Ai. Ukisema leo tunachangisha hapa jamani 50,000 50,000. Vijana wanatoa, ila wazee narejesho kikoba na kausha damu. Mtoto shule nini na ila za vijana Mungu akiwabariki pia unaweza kumtumikia nazo nani? Hazina mambo mengi, labda wanaoonga wanawake.
Ila wale ambao wanampenda Mungu zina mambo. Akasema wana nguvu. Hii nguvu Mungu ameiweka. Anasema mkumbuke muumba wako, mhubiri, siku za ujana, kwa sababu kabla ya siku sasa sina furaha nazo. Wapendwa, haya maisha tunayoishi kuna life span. We are not living forever. Kuna maisha ambayo tumepewa, tumekopeshewa. Kwanza wewe ni roho, sema mimi ni roho. Kiingereza sema I am a spirit. Sema tena, mimi ni roho, inakaa ndani ya mwili. Roho yako haina muda, haina miaka, haina chochote, lakini hilo dubwasha linaloitwa mwili, sema ili dubwasha ili umepewa kwa muda. Niangalie, muda aliona ile dubwasha, lingine ni jeusi, lingine likawa mwanaume, lingine likawa mwanamke, lakini tukifika mbinguni likiondoka wote tunakuwa mabibi harusi wa Yesu. Sasa bibi harusi hatujajua mpewa jinsia. Tunajua harusi ni moja ya kondoo, inawezekana sasa sio harusi ya kuvalishana pete, ni karamu. Kuna watu wanajua akifika mbinguni Yesu anavalisha pete, hamna kuoa wala kuolewa. Kwa kama hujaoa hapa, ukifika mbinguni si utaenjoy raha za ndoa. Pambana haraka haraka. Pambana, mwambie Bwana nipe wa kufanana, sio tu mume wako. Sio wewe ni panya unakaa na chawa, mtate sana. Kwa hiyo sasa ili dubwasha tukatumbukizwa kwamba sitaki kusema ulizaliwa mwaka gani. Mungu akasema nani jina lako kakaangu mzuri? Jerry. Ah, Jerry. Akasema Jerry. Kabila gani? Ah, si kuna Wanyamwanga tena huku duniani. Akasema Jerry, mbona Nyamwanga alafu Jerry jina la kizungu sana. Sawa, endelea. Akasema Jerry. Roho yake, roho zote tunaambiwa ziliumbwa siku moja wakati misingi ya dunia ilipowekwa. Adamu na Eva walipoumbwa, roho zote ziliumbwa siku hiyo kaka. Au nafikiri uliumbwa juzi? Sasa zilivyoumbwa zikawekewa makusudi ndani. Sema makusudi. Alafu zikahifadhiwa kwenye store ya mbinguni. Sema store ya mbinguni. Kila roho bila kuwekewa jinsia, zilikuwa zina jinsia. Lakini ziliumbwa siku moja, zikawekewa makusudi, zikahifadhiwa store. Sema store. Kaka hapo naona unanielewa vizuri. Kule unanielewa? Sasa zilipokuwa store, roho ya Jerry, roho, sasa wakati sasa kusudi fulani ilipohitajika, kuna kijana anaitwa Jerry, asiwe Machame kama mimi. Niangalie mimi Machame, haleluya, tupo Wachaga. Awe Mnyamwanga, hata kama utakuwa Machame sikulazimishi. Ila kuna Machame tunaompenda Yesu na tunajua maisha na tunajua kutafuta hela. Maana kuna kaka Mpalestina, mimi sio Palestina, mimi ni Machame. Ila ndani yangu mimi roho yangu ni mtu wa mbinguni. Ila mwili wangu ulizaliwa Machame. Na kwa sababu ilikuwa bure. Nikasema Mungu alitaka kule kule kwa watu ambao vichwa vyao viko resi. Nami nitokee huko. Nitumie ile spirit ya Kimachame kwa Kristo, sio kwa dunia. Upo eh? Ndio maana sikuwa Msukuma. Kwa hiyo na Jerry naye hakupaswa kuwa kabila lingine lolote. Wakati ulipofika sasa, alipoliangalia kusudi, sema kusudi. Watu wa damu mpo. Kusudi sio kwenda Kariakoo na kuchagua nguo. Sema kusudi. Akasema hiki kitu kinatakiwa kibebe na kijana, sio wa kike. Ndio maana mimi na sema mimi najipenda, najikubali. Natamani ningekuwa mwanamke, sikubali. Natamani ningekuwa mwanaume. Kusudi hilo linapaswa kubebwa na mwanamume au na mwanamke. Mungu ndo alijua. Akaliweka ndani ya Jerry. Sasa hilo kusudi likaja likavaa mwili. Lilitakiwa lizaliwe kwa Wanyamwanga, kwa baba huyo huyo, hata kama alikuwa yuko anafanya hivi hivyo. Mungu anajua why. Si mnaelewa? Lingine likaingia kwa mchungaji, kama babangu alikuwa labda ndo Ramasaka yanda raba, katoka kwenye mfungo wa siku 7 na mtoto huyo akafanyaje? Akaingia. Si unanielewa? Na Mungu akaumba miaka kwamba mwaka huo ndio Jerry azaliwe. Sio kwa sababu eti ya nini? Kwa sababu anataka sasa kakaangu mzuri. Anatakiwa kutimiza kusudi hilo kwa majira haya. Sema kwa majira haya. Sema kwa majira haya. Kwa Jerry ya majira ndio ya kwako. Ndio maana ukuzaliwa na Obama wala Bush wala Trump. Uko Mwisraeli, wewe ni Mtanzania. Unaongea Kiswahili. Mungu alijua utakaa kwenye nchi ya Waswahili ambao hatupendi kuongea Kiingereza, ila utajifunza Kiingereza ili kupeleke mataifa. Alijua. Niangalieni usoni. Tupo pamoja jamani. Kaka unanielewa vizuri kabisa. Kwa sasa kuna kitu special na hivi vitu havifanani. Rafiki yangu, tuko manabii wengi. Mimi ni nabii, sio kama najisifikiria, ni nabii kweli, sio mchongo, alafu niangalie usoni. Na siuzi vitu na I'm very serious na upako wa kutosha hapa Mungu amenipa. Alafu najiamini mno. Maana najua ndio kitu nimeletwa duniani kukifanya. That is what I was born to do. Come on. Sasa Mungu aliweka kile kitu ndani. Akakiwa kwamba mpaka kuja kukaa kwako da, sio ndo nakada, Mungu alijua.
Kwa Jerry atakada. Kwa sababu kuna aina ya vitu anataka kukutana navyo, mazingira anataka kukutana nayo na mambo anataka kujifunze. Kwa hiyo sasa kinachoangaliwa, anasema nalitazama neno langu nipate. Yaani Mungu anachokiangalia wakati Jerry anakuwa, haende kwenye ulevi, haende kwenye kitu gani, haende kwenye kitu gani, haende kwenye masukosuko gani, alale na wanawake. Hata mimi Mungu aliambia kama Rebeka, usiguswe na mwanaume. Niliolewa miaka 30 nikiwa bikira baba. Niangalie Jerry usoni. Niliambia kama Rebeka, Lightness, wewe ni mnadhiri wangu, you are my prophet. Usiguswe hapa, sema usiguswe hapa. Nikaweka sema kufuli. Na leo nina ujasiri wa kusema nilivuka ndoa takatifu na nikapata mwanaume aliyeweka chuma unoa chuma. Ukipanda kitu unavuna kitu. Kwa Mungu alijua pia. Na kwa Mungu alisemesha hivyo Rebeka na nilishinda. Na ndio maana leo nafundisha watu na nawasaidia. Kwa hiyo sasa kwamba wengine tukiwa tukaamba tusiguswe na wanaume, wengine labda usifanye kitu. Kwa hiyo sasa Mungu anapokuangalia hapa duniani, amwangalie Jerry hivi, anaangalia lile kusudi. Ndio maana kwenye maisha kaka, sahau suruali ya kuvaa, sahau kazi ya kufanya, sahau chumba cha kukaa, bora ukakae tu ndio huko ndo Manzese au Tandale. Makumbusho kuzuri nasema ukaishi huko sehemu zilizochoka ambazo hazina hata ice, kuliko uishi maisha ambayo sio ya kwako. Kwa sababu mimi nakwambia nilisoma daktari, lakini kaja kugundua mimi sikuwa kwa daktari. Kule nilikuwa kuna saa Mungu ataruhusu mahali upite. Lakini mimi nilikuwa na wazazi ambao nao walikuwa hawaelewi nini nimebeba. Ndio maana sasa tukatujua watoto wamebeba nini. Babangu mimi alipaswa ajue tangu mwanzoni kwamba mtu anatakiwa huyu. Sasa sema hawakuelewa. Sio, umeelewa eh? Silaumu. Mungu pia hata hivyo alijua kwa nini. Lakini nahisi kama ningesukumiwa kwenye kitu nilichokibeba mapema, leo ningekuwa na kanisa kwa 3JX pembeni yake. Marekani. Ila ndio hivyo tunaenda, yaani tunaenda. Kwa sasa Mungu akawa ameweka hilo kusudi. Na hilo kusudi lina watu ambao wanalitegemea. Kuna ulifungua ibada ukasema Warumi 10 mstari wa 8 mstari wa 19 kwamba viumbe vyote vinaugua. All creatures are growing, waiting for the manifestation of the children of God. Ukisoma Warumi hiyo mlango wa 8 mstari wa 28 anasema Mungu katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, pamoja na wale wafanyaje? Pamoja na wale wafanyaje? Wampendao. Wale aliowajua toka asili. Sema asili. Usema tena kaka, asili. Aliwachagua toka asili wafananishwe na mfano. Tunaanza Biblia sasa. Sema Biblia. Wa mwana wa pendo lake. Yaani alitujua toka asili, akatuchagua toka asili. Wengine mlikuwa kwenye uzinzi, wengine mlikuwa kwenye umaskini, wengine mliishia la saba, wengine mlikataliwa, wengine mlivurugwa, lakini Mungu akasema siangalii cheti, siangalii familia, siangalii chochote, ninalitazama kusudi langu ndani ya huyu mwanamke, kwa kuwa amebeba majibu ya watu. Ndio maana Daudi alipopakwa mafuta na Samueli hakuangalia mazingira. Alipokutana na dubu akamuua, akakutana na simba akamuua. Alikuwa anajua kabisa ninaandaliwa kwa ajili ya utukufu wangu, siwezi kuruhusu dubu amuue, amchukue mkondo wangu. I will make sure nitapambana naye huku porini. Alikuwa anatengenezwa kule porini kwa ajili ya kuja kukabiliana na Goliath. Hivi Dar es Salaam, mimi siwaambii pokea magari hapa. Hata magari yanakuja kwa tamu ya makusudi. Kuna mtu ukimpa gari atalipaki na mafuta ya kuweka. Mwingine atafanyia uzinzi na wanawake. Kwa hiyo unataka pokea magari, tunakanyaga nini? Hapa tukanyagi kitu. Huku ndani yako kunyanyuka. Ndio kutakupeleka umbali mrefu. Tunataka watu Danieli, nani kuna mtu amesoma Danieli 11:32. Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Ukisoma ile Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu, sema mjue sana Mungu ili uwe na amani, sema ili uwe na amani. Kuna watu mnatafuta kuyajua makusudi yenu. Sikiliza, ukishajua kusudi lako kuna peace fulani hivi inakuja, sema peace fulani hivi. There is a certain kind of peace. There is a peace, yani amani ipitayo akili zenu itahifadhi mioyo yenu. Sasa ako ka peace kanakuja. Ako ka peace kakija, anasema ili uwe na amani ndipo mema yote, sema mema yote. Kwa hiyo Yesu alipokuokoa akasema wote waliompokea aliwapa uwezo, Yohana 1:12, wa kufanyika watoto wa nani? Ndio hawa waliaminio jina lake. Yaani wewe kuokoka maana yake umezaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza ulizaliwa na baba yako. Huu mwili ndio ulizaliwa. Sema huu mwili ndio ulizaliwa. Mwili kama nini? Sasa Yesu aishi tu na mwili wako.
Yesu ni roho, anakaa ndani yetu. Haleluya. Akti 17:28 anasema ndani yao ninaishi, tunakwenda na kuwa na uhai. Ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai. Sasa Yesu Kristo akazaliwa mara ya kwanza, alafu akaja akazaliwa mara ya pili, sasa na Wakorintho wa pili 5:17, mtu akiwa ndani ya ongea basi, amekuwa kiumbe, ya kale yamepita, nasema amekuwa mapya. Haleluya. Kwa anavyozaliwa mara ya pili, manake ile nafasi aliyokuwa ameipoteza kwenye bustani ambayo Adamu na Eva walipoteza baada ya kula tunda, kutokumtii Mungu. Walikuwa na fellowship na Mungu, aliwaumba afanye nao kazi. Walipomkubali shetani, kusudi la Mungu maishani mwao likaondoka. Ile fellowship na Mungu ikaondoka. Tunaambiwa walikufa, lakini not physical, spiritually. Kwa Yesu alipokuja sasa akasema kwenye ile Wagalatia 2:20, tumesulubishwa pamoja na Kristo, lakini tu hai. Sio mimi naishi tena, bali Kristo. Hivi mnanielewa? Au mnafunga tu mnaweka kamba? Yaani wekeni chuma na maandiko yakae kichwani pia. So mnakaa hapo halafu unajua tu Zaburi ya 24. We, the more you know God, the more you become God. Si kweli eh? Wakolosai 3:16, na neno la Kristo na lijae kwa wingi. Sema kwa wingi. Usinitishie na sura kaka, nitishie na maandiko. Maana we ni neno, we sio hizi nywele ulizonyoa hapa. Hilo neno likijaa, you become God automatic. When you sing, you sing like God. When you walk, you walk like God. When you talk, you talk like God. Uongee kama wanadamu. Alafu nyinyi ndio vijana sasa. Mungu anataka mzee ukimshika tukiwete. Leo sina pesa, sina dhahabu, but in the mighty name of Jesus, stand up and walk. Sio kwa sababu eti nini, kuna kitu kiko ndani. Sema ndani. Unakuwa mzito, sema unakuwa mzito. Sema unakuwa mzito. So unajua habari za nani amemsajili nani leo? Hey, nani amesajili? Wala husaidia nini waliosajiliwa? Wamesajiliwa wapi? Yaani klabu inatutishia hii, inaleta watu wajinga wajinga. Tafuta maisha yako, watu wanapiga hela. Angalia usoni. Unajua kuna sisi tena navuruga hizi akili zetu. Tunakuwa tunashabikia watu, halafu sisi wenyewe hatujatengeneza mfumo wetu wa maisha tushabikiwe. Eti kaka unasemaje? Wewe ukishabikia Mayele unamjua Mayele kashaondoka Tanzania, hayupo sasa. Mayele, who are you? Tugeuzwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 12:1, msienende sawa sawa na hii dunia bali geuzweni. Be renewed. Prophetess, are you there? Una kitu cha kinabii, tutaomba baadaye. Akasema mgeuze nia zenu na kufanywa upya, mpate kuyajua hakika yaliyo mapenzi ya nani. Kwa sasa anasema tumesulubishwa pamoja na Kristo lakini tu hai. Sio mimi naishi tena. Sema sio mimi naishi. Jamani fanya basi hivi. Yaani kensa ikija unaambia sio mimi naishi. We kensa unaenda wapi? Hey, hey, nilisulubishwa. Mizimu si bibi yako akija, uolewi. Oh, tuko nani? Nimehamishwa sasa na Kolosai 1:16 15 16. Kutoka katika ufalme wa nini? Wa giza. Nikaingizwa kwenye watu amfriend kwa sababu nyuma. Nikaingizwa kwenye ulimwengu wa nuru wa mwana wa pendo lake, ambaye katika kuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi niliupa. Alilipa. Imbeni basi. Kumbe ndio mnajua wimbo eh? Msamaha. Sasa kwa hiyo kusudi la Mungu linatimia vizuri pale mtu anapompokea Yesu. Na sio tu kumpokea Yesu, anaruhusu Yesu aishi, yaani yeye afe, Yesu aishi. Ukisoma Kolosai 1:3-1 anasema kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Sema mmefufuliwa na Kristo. Kaka nitakutumia mfano lakini Mungu akubariki. Tulivyokufa, tulikufa na Kristo. Ule mwili wa dhambi, ule mwili wa asili, ule mwili wa kushindwa, ule mwili wa ukomo, ule mwili ambao unaona magonjwa, unaona umaskini, unaona shida, unaona mwisho, mwili wa kuharibika. Tofauti ya sisi tuliokoka na ambao hawajaokoka, sisi tulikufa. Sema tulikufa. Na ni kitu cha rohoni. Sikiliza, ni roho, ndio maana huwezi kuona kaburi lako. Unaelewa kwamba tukafa na Kristo alafu tukafufuka. Anasema sio mimi naishi. Ndio maana usinitishe, nitakuhubiria, maana sio mimi naishi. Aliye ndani yangu ndo anaongea na wewe. Yeye ndo anajua unahitaji nini sasa hivi. Bali Kristo anaishi ndani yetu. Galatia 2:20. Sasa na uhai nilionao, sema na uhai nilionao kwenye mwili wangu Ninao ndani ya Kristo aliyenipenda akajitoa kwa ajili yangu. Ndio maana lazima uishi maisha ya Kristo. You read the word until you become the word. Na uhakikishia you cannot live outside this God. Nilienda Nigeria muda sio mrefu mwaka huu. Nilikutana na vitu vya ajabu sana. Kama Mungu tusaidie wa Tanzania. Au kina Victoria mnaona kina Orenzi kina. Yaani unajua those people they can confess the word of God. I'm telling you kuna mahali dini ya Tanzania imetuharibu. Huu Kristo tuliopokea kwa wazazi wetu na mababu. Tuambie tu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ile dini ya Kikristo, tusamee Baba, sisi ni wakosaji. Baba, mimi ni mavumbi, mimi ni kiroboto, mimi ni chawa. Babangu alikuwa anapiga maombi, akianza alikuwa anakasirika, akasema ndio maana sitaki kuwa mchungaji. Kipindi cha sijaokoka, naiba sadaka, naiba kila kitu. Sakramenti, kila kitu naiba. Yaani nilikuwa ni shetani full. Na kama kula matusi, shetani aliniwahi. Kaka, shetani hawaigi vitu vya kijinga, eti anawaigi vitu vya genius. It's kwanza hii namsikia bangu, oh Yesu, mimi ni mavumbi. Bibi yangu kule chumbani tika, oh baba, mimi ni kiroboto. Baba sistahili, sistahili. Mavumbi baba, kiroboto chawa panya. Mungu anatumia viroboto, chawa, panya, mavumbi. Sasa inatujengea ile mentality ya wazungu ya colonization, sema colonization. Maana dini ilipoingia haikuingia tu kama dini, walikuwa na colonize, sema na colonize. Lazima tutumie akili. Ndio maana sasa hivi Afrika tuna injili ya kweli. Alafu tunaipeleka Ulaya, unaongeaje wewe? Utapeleka gospel Ulaya baba, utaipiga hiyo gospel Ulaya. Yaani gospel ya Kiafrika yani. Hey, imeshinda mapepo yote ya dunia. I say gospel za Kiafrika tamu, nipe tano. Yaani hizi gospel ni tamu hizi. Hey, fire, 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 that which must die. That huko Afrika. Hizo Ulaya kutani nazo Ulaya za hallelujah. Huko amua, sema tumeamua. Umeelewa mpaka hapo? Kwa sasa ile injili, yani ile hali ya kujichukia, ya kuona Ukristo ni kitu cha kawaida, unaenda kanisani unahubiriwa, vumilia, vumilia mpendwa, vumilia, vumilia, vumilia. Unavumilia pepo, unavumilia maskini, unavumilia njaa, unavumilia mateso, vitu vingine unapiga, unatoka, unasema I'm no longer a slave of fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. Wengine hata mjui Kiingereza, endelee hivyo. I am a child. Wapendwa, kuwa mtoto wa Mungu ni thamani. Tazama ni pendo la jinsi gani waraka wa kwanza wa Yohana 1:3 aliyotupa Bwana kwamba tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo ilivyo. Akasema kwa sababu hii dunia haijawatambua kwa kuwa haikumtambua. Kwa sababu hiyo akasema, eish. Haleluya. Ukienda pale 9 sasa, kwa kusudi ili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili alizivunje kazi za shetani. 10 anasema, akasema tumezaliwa kwa mbegu ya Mungu. Yaani kila kilicho aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu au mbegu ya Mungu inakaa ndani. Kuwa mtoto wa Mungu ni thamani. Kuwa mtoto wa Mungu ni kuishi Mungu. Shetani haogopi sura yako, anamwogopa mtu ambaye ni mtoto wa Mungu. Ndio maana hiyo akasema mtumishi wa Bwana Mathayo 4:4 kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Na leo niko hapa kukuambia hautaishi kwa hicho cheti tu. Niangalie usoni. Hautaishi kwa hayo maumivu tu. Hautaishi kwa hicho chumba kimoja cha kupanga tu kaka. Lakini kuna neno litakalo kwenye kinywa cha Bwana. Hilo neno alilosema kwenye maisha yako ndio litakupa maisha yako. Limebeba watu wako wa faida. Leo limeleta dawa. Dawa mnanijua mimi, niangalie usoni. Mimi Machame ningefikaje Dar kwanza kwa mfano? Lakini nimekuja kwa sababu nina neno la nani? Litakupeleka South Africa. Mimi nilienda na basi baba. Nilipata kitripu cha kwenda South, nikasema kwani ndege ni nini? Hey, mbona nipande basi? Unataka singine ung'ang'anie, yaani ung'ang'anie ndoto yako hata kwa kulipa gharama. Eti umepata nafasi ya kwenda South Africa, una hela ya ndege, una 300,000, una 250,000. Unajua 250,000 kwenda kurudi, nadhani hapo kwa basi. Halafu unasema usiende. Eti dada, siku 5 kwenye basi, mtoto wa kike. Mpaka nikafika South, sema South. Hata pada kuna magari niliyakuta kule South yanatoka Dar. Kwa sababu kwani nakufa? Unaumwa unakaa hivi. Siku narudi mume wangu ni daktari, alinichoma diclofenac baba, baba choma choma, lakini South nimeenda baba choma. Ndoto nimeziishi. Si mnanielewa? Na Mungu akanipa neema, nilipofika South nikahubiria wazungu kaka. Acha kabisa. Sengine Bwana Mungu huyu.
Na Mungu akaniambia, nikamwambia Mungu nakuja kuhubiria watu. No, Mungu akaniambia don't worry my dear. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Nataka uongeze your level of confidence. Nilipofika nikaona wazungu nikamwambia, come on guys. My name is Prophetess Lightness. I come from Kilimanjaro. Nikamwambia everybody say Kilimanjaro. Yaani nawaleta wazungu nawaleta. Sema haleluya. Maana najua ukitaja Kilimanjaro kuna kitu anakihisi, afu ananiona wa thamani. Wasinidharau. Unaona? Yaani tafuta uwezo wa nguvu zako uko wapi? Yaani ni wapi unaweza ukashawishi? Hata Mungu anasema that is my daughter. So unafika pale, praise God, shalom. Tanzania is my country. I love you so much. Nikamwambia Mungu hapana. Hata kama nilisoma Kayumba, nikabeba mafagio na madekio na kila kitu, nyinyi mna bara mmesoma hizo. Nikamwambia lakini Mungu amenichagua, amenifanya kuwa nabii wa mataifa. Sikiliza, confidence, sema confidence. Tunakuwa na ujasiri. Nilipofika nikamwambia wazungu, praise God. Everybody. I come from Kilimanjaro, the highest peak of Africa. What? Wow. Come on, there is where I come from. God has brought me from Kilimanjaro to the southern part of Africa just to tell you that God is on your side. Hello. Nikisahau nasema I'm no longer yes, Jesus, you love me too much. Oh, too. Nikisema ripa zaka yana natafuta vocabulary nyingine huku anazama mpaka nikamaliza mahubiri na wakanifurahia. Kwa sababu ya ujasiri. Mungu akikuamini, jiamini, jiguse. Mguse mwenzako kwanza, mwambie Mungu akikuamini, jiamini. Kama ni biashara fanya. Kama ni kazi fanya. Kama ni kipawa kiachie. Wewe ni prophet, prophesy. Usiende kutafuta prophetic za uongo na kuambia tukae hapo daftari, andika namba zao za simu. I see 0 1 2. Kwani lazima utaje namba? Mimi naweza nikaona mtu na nikaongea vitu vyake na sio vya namba na vinamhusu. Kwani lazima nitaje namba? Naona ana. Sasa sio lazima. Kama Mungu hajakupa ana, sema hicho Mungu anachokisema. Si maendeleo anachokizungumza yeye. Yaani hivyo hivyo kwa jasiri. Wewe ni mwimbaji. Hey! Sema hii mic ndio mtaji wangu. Hata nikipewa dakika 5 kama nenda umeshika mpaka sema mbingu zisimame. Hata umekuja pale peka kwa dakika 5 tumekuelewa kwamba kudaa kuna watu. Vidada vinasukuma ngoma zao vinasukuma vitu. Yaani vikishika unaiona heaven on earth. Si unanielewa? Kaka umekaa kwenye kinanda, kaa hapo mkoni. Unapiga hicho kinanda vizuri kama Daudi alivyokuwa anapiga kwa Sauli. Pepo zinamtoka. Come on. Hallelujah. Ukiingia kwenye biashara yako ni ya umachinga, unatandika vitu vyako, unasema nimeingia mjini na t-shirt yako nauza bamia. Umekaa hapo bamia zimechorwa. Alafu umeshaziombea bamia zako. Kila mtu anataka anunue bamia zako tu. Bamia zako tu. Bamia zako tu. Kwa sababu gani? Kuna kitu cha tofauti umekibeba. Kwa hiyo sasa tukaambia tumekufa na Kristo lakini tunaishi. Kwa ili kuishi kusudi la Mungu, cha kwanza lazima Kristo aumbike ndani yako. Yohana 1:1, hapo mwanzo palikuwepo neno. Na neno alikuwa kwa nani? Na neno alikuwa nani? Akasema vyote vilifanyika kwa huyo. Akasema pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno akavaa mwili akaja kwetu. Nasi tukaona utukufu. Yaani neno la Mungu ni Mungu. Yesu Kristo ni neno lake. Ukisema I love the Bible, hiyo ni Yesu. Sikiliza, Yesu saizi kimwili hayupo, hayuko Bethlehem, hata uende Israeli mkuti. Kashaishia zake. Sasa hivi yuko mkono wa kuume anatuombea. Sio Maria. Au unasemaje kaka? Alipoondoka aliliacha neno. Sema neno. Sema basi. Agnes yupo? Jamani pigeni makofi kwa ajili ya udada. Haleluya. Nyie hamwezi kuelewa. Pigeni basi tena makofi. Simama uwapungie. Nikiwapa ushuhuda mtakaa chini mnyooke nyie. Agnes nakupenda. Nakupenda sana. Siku nimeenda South Africa, niwaambie tu kidogo aelewe. Huyu Agnes alikujaga Moshi, alitoka Dar. Akawa ni kuna siku alikuwa Bugando Mwanza. Akalipa nauli yake kanisindikiza Mwanza. Sikiliza. Ananiambia I connect you man of God. I connect. Akanisindikiza kule Mwanza nini nikamwomba nikamwambia Mungu afungue milango yako Agnes. Sasa siku nimeenda South Africa. Nikawa naombea tu Agnes, nikashangaa. Mimi nilienda kwa basi. Huyu Agnes alikuja na ndege. South. Yaani Mungu akaangalia sadaka yake ambayo alitoa ya kunisindikiza Bugando, sema Bugando Mwanza. Akamleta South kwa ndege. Mimi nilikaa siku 5, yeye alikaa saa 6. Akaja na akanikuta kule South. Unaweza msinielewe nyewe. Na akarudi na ndege, mimi nikarudi na basi. Kwamba saa nyingine jamani, hizi ndio maana I remember this girl. And she's very good. Yaani namshukuru Mungu kwa ajili yake. Alipojua niko Dar akawa amekuja hapa. Ile yaani unajua nikasema hivi kweli saa nyingine kutenda mema au ni uongo Agnes? Ni uongo. Lakini Mungu akamfanyia tena, alipata naye tiketi akaenda kuhudumia watu kama 5 6 sijui tu. Alafu akarudi zake dana tiketi. Mimi nimeenda kuhudumia sio makanisa ngapi sijui 8 na bado nimepanda basi. Lakini na akanikuta Sauzi. Yaani Mungu aliniambia nimekuonyesha kwamba saa nyingine watu wanavyojitoa kuhudumia watumishi wa Mungu hawajui nini wanakitafuta. Ila kuna kitu cha kipekee wanakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naweza mkanielewa ninachokizungumza? Tunaendelea kusoma bado. Kwa hiyo Yesu ni neno. Alivyoondoka aliliacha neno lake. Sema aliliacha neno lake. Akasema akaja akafanyika mwili. Akasema pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Chochote unataka kwenye maisha yako kifanyike, you have to involve the word of God. Kwa sababu ile neno ukisoma kwenye kile kitabu cha 63 anasema maneno yangu ni uzima. Maneno yangu naambia ni nuru tena ni nini? Akasema mwili haufai kitu. Maneno ambayo ni roho tena ni. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 4:12 anasema neno langu ni moto tena linachoma kuliko upanga wote, ni kali, akasema linachoma nyama, nafsi, roho, linagawanya, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya nini. Sasa Yesu alipoliacha hili neno kwamba tunapolisema, sikiliza, shetani pia ana maneno, dunia ina maneno. Waweza kuambia wewe umeshindwa, wewe huwezi kuinuka, wewe huwezi kwenda mahali, lakini kuna neno la Mungu lililoandikwa huku kwa habari yako. Hilo lina nguvu, ni hai, linaishi, linadumu, litatokea. No matter what. Nimeliona likitenda kazi kwenye maisha yangu. Nimeliona kaka, kipindi naingia chuo KCMC nilikuwa sina sponsor. Nimepata 3, sijui naenda wapi. Ninalia naambia Mungu nimeisha. Kwa sababu nilikuwa naumwa kama magonjwa mengi sana. Nikamwambia Mungu nimeisha. Mungu akaniambia mimi ni baba yako, niamini kwamba naweza nikakusomesha. Aliuliza Lightness, do you believe you can go to university? Nikamwambia yes God, I can go. Akamwambia I will take care of you. Nilienda KCMC, ni mwanafunzi pekee niliyolipa na serikali kwa 100%. Na sikuwahi kuapply serikalini. Chuo cha private. Majina ya KCMC yakatoka, jina langu limewekewa star. Limeandikwa aliyewekewa star amekuwa full granted. Nilisoma KCMC kama mtoto wa Mungu hivi. Sijalipa 100. Sema sijalipa 100. Niliamua kuliamini neno la Mungu kwa habari ya elimu yangu. Maana najua uko uzembe wangu. Shetani alinipiga na magonjwa, akadhani amenimaliza. Nikamwambia Bwana, ndoto yangu haitakufa no matter what. Naamini kwamba umenipa akili. Umesema tutakutumikia kwa furaha na utatubarikia, hakutakuwa na utasa ndani yetu wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya siku zangu itatimizwa. Hakuna mwanadamu atakayenikatishia elimu yangu kwa sababu ya magonjwa. Naenda chuo kikuu nasoma, na wewe ni baba yangu, utanilipia ada. Kwa sababu fedha, Hagai 2:8, fedha na mali zote ni zako. Na nilikuwa nasema hicho kitu, fedha na mali ni nini? Hilo andiko alitaka litoke kichwani kwangu. Fedha ni zangu na dhahabu ni zangu, asema Bwana wa majeshi. Nikamwambia Mungu, siendi UDSM, siendi cha wapi, KCMC moja. Kwa sababu nilijua kusudi langu liko Moshi. Siwezi kutoka nje ya Moshi, lazima nipazungukie, lazima nipazungukie. Umeelewa? Nikasoma miaka kaka mpaka nikamaliza chuo. Mimi sijui ada. Ndio maana naambia kuliamini neno la Mungu ni muhimu. Ufe, Yesu aishi. Sema ufe. Ndio maana Biblia kukosea hiyo kwenye Wakorintho, hiyo Wakolosai 3:16 kwamba na neno la Kristo lijae kwa wingi. Sema lijae kwa wingi. Najua watu wengi injili hamuitaki. Nataka niwaambie, hey, mkimwona dada mwenye dimpozi. Mimi siko hapo kwambia dada mwenye dimpo, mjue sana Mungu. Mdada atakuja ndani ya Kristo. Mungu anajua si vema yako ni lini na ni wapi. Umeelewa? Saa ingine mashindano kujua tu sahihi kwa sababu ya level ndogo ya maarifa na level ndogo ya kiroho. Ukisoma Galatia 4:1 anasema mrithi awapo mtoto ana tofauti na mtumwa ingawa ni bwana wa yote. Kuna saa hujakutana na mtu wako kwa sababu ya knowledge, amfanani. Dada yuko kule, wewe uko huku. Mkienda sema uko makini. Kuanzia leo mkitoka hapa kaandikeni maandiko kwenye notebook zenu na myashikiribishe kama mnakaribisha hesabu. Au unasemaje? Uwe neno, sema I am the word of God. Sema tena kwa kumaanisha. Umeelewa ninachokizungumza vizuri? Haleluya. Kwa hiyo kaka 9 na walikuwa wengine wa nje. Nilikuwa napeleka kaka wa nje nikisi kwamba ndio maana Mungu alishaniambia you are international. Kwa hiyo nikasema international nitapelekwa na wakaka. Nikapenda wa Kenya we, Waganda we. Waliniumiza. Maana niliapaga kiapo, nikamwambia Mungu hapa siguswi, sema hapa siguswi. Maana nilijua mwili wangu ni hekalu la Mungu. Siwezi kulitoa ile hekalu nifanye kwa viungo vya kahaba. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho. When you eat the word of God, flesh dies. Sema flesh dies. Mwili unakufa. Yaani unapolijaza, unalijaza, unalijaza, nafsi yako inakuwa programmed.
Vile vitu vya mwilini vinakuachia, afu vitu vya rohoni hivyo ndio vinakaa. Haleluya. Vitu vya rohoni ndio vinakaa. Ndio maana msifuatishe namna ya dunia hii. Anasema kwenye ile Warumi 8 mstari ule wa 5 anasema mkitafakari mambo ya mwili mtakufa, lakini mkitafakari mambo ya roho mtakuwa na uzima wa nini? Haleluya. Yaani usitafakari mambo ya mwili, unatafakari dada yule. Yaani kuna mfano ulikuwa unaimbisha hapa, kuna mkaka chikuona anaangalia sura hiyo hips, hizo nywele, jamani dada ana dimples. Yaani wengine tunazama rapasika yanda kaka dimples. Alafu dada jamani, mbona akitabasamu anapendeza hivyo? Anafaa kuwa wife. Nani mko mbona unaoa sauti? Unaoa nywele, una hips. Mwanamke ni zaidi ya hips. Bora upate alichongeka hivi, lakini ametoka mbinguni. Sema ametoka mbinguni. Upate kipofu unatembea naye unamshika baba twende huku. Lakini ametoka wapi? Sio sura zinaolewa, ni software. Akasema nitakupa msaidizi wa kufanana. Wewe na Hadija ametokana wapi? Hadija mwenyewe na shungi lake Allah illa katandika mkeka wake huko rabasaka yanda rabasaka. Wewe na Juma saizi mko hapa. Juma, umetoka kuswali. Afu anamta mtumishi. Umetoka kuswali. Nakuja baby. Shetani shindwa. Wewe kanisa limeingiliwa na nini? Yaani nikimeingilia kanisa mpaka kina Juma anatuingilia huku. Wakaka mko wapi? Wenye moto. Kivyo kwa nini mnageuza maragi yanaiva? Kabla hajageuza kwenye gesi mnaonyesha miujiza. Mnapuliza na gesi. Wakaka uko wapi? Haleluya. Rebecca, hizi maiki zenu. Ana hela lakini ana nini? Sasa msaidizi wa kufanana naye. Sikiliza, mnataka niende kwenye ndoa saa hizi? Maana hiyo ndio kipengele nilichozaliwa. I was born for teaching marriage. Ndoa, sema ndoa ni swala la software. Ndoa inaweza kukufanya dada unaimba hiyo sauti hapo, ukabaki na watoto 6 tukakusahau. Unamka anapiga kinanda. Anaweza umeoa. Anaweza kaomba mkamka akaja hapa hata nywele hajachana. Hata anaangalia kinanda anasikia kama kukimeza hivi kukipasua pasua. Kwa sababu ni akiingia kwenye ndoa mbaya hata una ifrali. Hichi kitambo kinaisha mpo. Si mnakiona hapa? Anakaa anaangalia tu. Yuko saa nyingine. Kaka mtu mzima na kupiga kinanda chake hapa. Kwa sababu gani? Unapata we ni chura, unapata ubavu wa chawa. Sasa chura na chawa. Na yote kwa sababu hamtaki kumshirikisha Mungu. Sikiliza, taasisi pekee Mungu alioanzisha duniani taasisi ya ndoa. Mimi sijui mnaanzishanaga wapi. Nenda kuvalishana eti pete baharini. Ndio majini mabaya yaone kule na marine spirit. Kwani usiku usilale mwanaume amelala na wewe hata umjui? Unaenda baharini kuvalishana pete. Baby surprise Coco Beach. Coco Beach ni madhabahu. Ndio maana marine spirit atawatesa na vitu vyenu hivyo mzee, baada ya miaka 50 havifanyi kazi. Miaka, sikilizeni, hivi vitu ni vya kiroho. Ndio Mungu akasema si vema huyu mtu akae peke yake, nitampa msaidizi wa kufanana. Mungu akamlaza Adamu, sema akalala. Huwezi pata mwanamke ukiwa unaangalia. Hebu niangalie usoni. Kaka, Mungu hakupi mbaya. Acha mambo kujifanya. Kwani Mungu ni mbaya? Hivi Mungu ni hivi mnamwonaje baba yetu Mungu kwanza kwa mfano? Hivi mnamwonaje? Kwani Mungu hajui kama anataka mtu mwenye kifua? Lakini anawaza hicho kifua nakipeleka wapi? Kwa sababu saa nyingine unatakiwa upate kimwinjilisti kislim. Kwanza na kibodi kifua. Mungu anasema huyu mwanamke huyu ni mwombaji, anatakiwa apate kibaba hiki akipigie maombi. Eti kifua. Kifua ndio mwanaume. Kuna wanaume na vifua hata kuleta mia nyumbani hawezi. Niangalie usoni. Yaani anayejua ni nani kufanana na wewe is only God. Let me tell you. Sio hisia zako wala sio mabesti zako. Hebu niunganishie pale, niunganishie. Hatuunganishiwi ndio. Labda kama unapenda kulala na mtu tu akuchezee basi. Ila about marriage sio kuunganishiwa. Sema hatuunganishiwi, hizo sio nyaya za umeme. Sio chaja za simu, tunachaji simu pale wewe. Haya ni maisha. Kaka, ni maisha. Yanaweza kukutenganisha na wazazi wako. Yanaweza kukupa kitanzi ukajiua. Kaka, haya ni maisha. Unaweza ukaenda jehanamu ukiwa unaenda mwenyewe hivi, unaingia jehanamu, unaingia jehanamu. Na ukuwahi kupanga kwenda jehanamu. Niangalie usoni. Haya ni maisha. Lazima ukubali Mungu akupe kwa wakati wake na kwa majira yake, sio kwa majira yako. Adamu alikuwa bustanini analima, sema analima. Sio alikuwa amekaa, alikuwa hajakaa kijiweni, alikuwa anapiga kazi. Mungu akamwangalia, dada, unatakiwa uende kwa mtu kumsaidia majukumu, sio kumwangalia uso, sio kumscrub. Unaona scrub? Hey. Jana nilikuwa napaka kucha mahali, Mungu anione, lakini jamani, juzi nikasikia baba mmoja hapo, hey, Nikakutana na baba naye anasuguliwa miguu. Baba mzee, nikageukia kama baba amenishtua. Kwani kama baba anasuguliwa miguu? Ah, wanaume jamani, wanaume. Wanaume ni watu wagumu bwana. Kaka na umesugua 10,000. Unasugua miguu. Unaipeleka wapi hiyo miguu? Kizazi cha nyoka, shetani umekiharibu hiki. Eti kaka, eti yuko hapa anasuguliwa miguu. Anaipeleka kaka miguu. Hapo unatoa 10,000. Hapo mzee mtu mzima kabisa. Shetani shindwa jamani, Mungu tusaidie. Wakaka wanapaka lipstick zile za colorless. Wakaka wanapaka vipodozi vya 100,000. Sura zenu ni sura za kigumu, hazina hata mafuta. Kaa nayo, ndio maana Mungu alijua. Acha mambo ya kujitesa. Haya bwana, tuendelee lakini. Si mnafurahi eh? Eti Deborah, muda umeisha. Tunaanza kushusha fire. Subiri kidogo. Wakufanana ni ndani, sema ni ndani. Na lazima wewe kwanza. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema. Tena amepata kibali kutoka kwa nani? Lazima cha kwanza wewe upate kibali kwa Mungu. Lazima uwe mtoto wa Mungu. Sema mtoto wa Mungu. Sio unatafuta mke huku unafanya masturbation. Mungu najua sizini, lakini Bwana unajua siwezi kuzini. Mimi ni nabii, mimi ni mtumishi wako Baba. Unachukua masabuni yako hapo baba, ngurung ngurung ngurung. Hapana! Unazini na majini wewe. Hicho kitu kitakuwa laplapo. Niangalie usoni wa kaka. Wadada wanaingia kwenye ndoa sasa hivi, wakaka vitu haviendi, mashine hazifanyi kazi. Wengine wameanza kuvisukura kuanzia form 1. Hebu anze wanafika miaka 30 kitu kiko hapo. Mimi ni daktari, mishipa hiyo mishipa. Kila siku inalala ushi. Kisima cha sui cha moto. Unapita kwa kudanuna visima vya moto, si unapita. Acheni ujinga wewe, tafuta neno, acha kupita kwenye visima vya moto. Pitisha akili yako uje visima, watu kwenye visima. Hapo kitoka pale kwa mchepuko. Haleluya. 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 Sikiliza, nyamazisha hicho kitu kwa neno. Amesema tumekufa na Kristo lakini tu hai. Sio mimi naishi, Kristo anaishi ndani yangu. Sikiliza, lazima tufe ili Kristo aishi. Na kufa ni kuweza mwili wako. Anasema kwenye Wagalatia wa Kristo, sema hawa walio wa Kristo wamesulubisha mwili. Niangalie usoni wewe kaka, wewe unanielewa wewe. Wewe unanielewa, ni mtume nini wewe? Ila mitume wa siku hizi inabidi tuwapige pawa sana. Watoke kwenye mambo ya wadada. Hivi nini kinawateseka mitume na wadada? Wamesulubisha nini? Pamoja na tamaa zake. Wangapi ni Wakristo hapa? Wangapi ni Wakristo? Cha kwanza umependa hao walio Wakristo. Sema na mimi nilio Wakristo. Nimeusulubisha mwili. Ukisoma Kiingereza sema they have crucified themselves. Kuna another version sema they have killed themselves. Sema they have killed themselves. Nyingine sema they have suicide, yani wamejicommit kwa ajili ya Kristo. Sio milele kaka. Wala kaka usio na haraka. Sema sina haraka. Kwa sababu hichi kitu kimeharibu kanisa. Kimeharibu vipawa. Hawa na muziki wetu walikuwa na mikono yenye upako, sasa mikono yao ni kushikashika tu wadada kwa choka choka. Imeharibika ile kitu. Ile utakatifu. Nasema iweni safi nyinyi mnaobeba vyombo vya Bwana, Isaya 52 pale. Iweni wasafi. Sikiliza, umeamua kumfuata Yesu, jikane. Beba msalaba. Inawezekana. Lakini inawezekana only by eating the word of God. Sio kwa mwili. Ndio maana Yesu alijua bila yeye hatuwezi. Agano la Kale walipambana kuweka sheria, wakaziweka, wakapambana nazo, ikafika mahali sheria zikadunda, sema zikadunda. Ndio maana unasoma kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza, anasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima imewaweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Umeelewa? Sheria ya Roho nani? Sheria ya Roho nani? Ndio maana Yesu akasema lazima niondoke ili yule msaidizi aje. Roho aishi ndani yenu, ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai. Matendo ya Mitume 17:28. Kwa Roho akikaa ndani yetu, ndio maana ukiokoka cha kwanza lia upate Roho. Lazima ushakarabasaka ya na sio naomba tu Baba, wewe ni mwema, unanijua ninakupenda. Haleluya Yesu, Yesu, Yesu. Kuna sentensi hazifikagi mbinguni wewe. Kuna maneno shetani anaona lazima yazimikie hapa. Ila kuna tongues, sema tongues. Lugha za mbinguni tukiziongea hapa, shetani hazisikii. Hiyo ni Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe.
Na wewe mnapambana, alafu Roho kadhalika, Roho naye tusaidia udhaifu wetu. Warumi 8:26. Kwa kuwa hatujui kuomba, lakini Roho tuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Hata hiyo dhambi ikitaka kuingia, Roho analia na ugua anakwambia, mwanangu, no! Your body is my temple. Your body will take my glory. Come on guys. Wale wamjuao Mungu wao watatenda makuu. Kuna kizazi Mungu anakitaka hapa. Akupeleke Amerika na usilale na wazungu. Mmenielewa wapendwa wangu? Mungu anataka atutumie. Biblia, Mungu ni iweni watakatifu kama nilivyo mtakatifu. The only way for you to live holy is to eat the word of God. Sio hata maombi sana. Prayer without the word is nothing. Sikiliza, mbegu ni neno, mvua ni maombi. Huwezi kwenda kunyeshea shamba ambalo halina mbegu. Itanyesha alafu itabaki hamna kitakachota, yataota magugu na mawe. Lakini ukiwa umelipanda mbegu ya neno, anasema tujitazame kama kioo. Ndivyo unavyotakiwa ujitazame kwa Kristo. The word of God is your mirror. Sema is my mirror. Anasema jitweni, jitikeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Yesu alikuja ili sisi tufe, yeye aishi. Na hatuwezi kufa, tunakufaje? We die by accepting him in our heart. Tunaliingiza neno, tunalikiri neno. Unasema mimi sio maskini, mimi sio, anasema maskini aseme mimi ni tajiri, mgonjwa aseme nimepona, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Mungu, yani unasema hakuna cha kunishinda, hakuna cha kunitenga na upendo wa Mungu. Je, ni mauti? Je, ni laana? Anasema katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Mungu akiwa upande wangu hakuna. Yani unaitamkia situation mpaka inakuogopa, unasema ai, tumekosea. Sema tumekosea. Tuliingia wapi huko? Yaani ukiwa na 500 huko mfukoni unasema wewe 500 ni nani unamtafuta? Kuna muunganiko wote kati ya mimi na maskini. Unasemesha maandiko yanahusu hela. Kesho yako unaitwa baba njoo kuna kazi hapa. Weka ndio maisha yetu. Vyuma vimekaza, vyuma vijakaza. Lazima nikamfanya mtu kwa sura yangu na mfano wangu wakatawale samaki. Kuna saa ule samaki kaka sio tu dagaa. Ujue sangara, ujue tofauti ya sangara na nini? Na sato. Na testi zake. Sio dhambi. Kuna saa uendeshe gari huku mjini kaka, sio kila saa umepata bajaji. Wakati wa Mungu ukifika pia magari sio ya watu, ni ya kwetu watoto wa Mungu. Mbinguni hamna magari dada, acha mambo wewe. Uvae mawigi mazuri kama haya. Mbinguni hamna mawigi, wote ni yani tunafua sura moja. Hamna semaje? Yaani walokole wanaishi maisha ya kuge. Yaani wote wanakula kule Tandika ndio masoko yao ya shopping. Yaani gari Mlimani City, sema ingia Mlimani City. Tafuta shati lakini kiwango chako sio nenda Mlimani City ndio 10,000 ndio hiyo. Uenda kula ice cream 10,000 utakuwa ni kichaa. Yaani maana Mungu awe anakupeleka level kwenda nini? Level kwenda nini? Sikiliza, watu wakitutazama wanatakiwa muone Yesu sio tu kiroho, hata kwenye maisha yetu. Wakiona umekaa kwenye gari na mke wako, umeweka nyimbo ya kuabudu, naambia bwashe panda baba. Akikaa hapo anasikia ramasakayanda, oh Lord, make my life on fire for you. Mpaka Kiingereza nakijua jamaa tuliishi naye saba, afu sasa ripa sika. Alafu mke wako naye ananena, hey, watoto, hey, baba. Kwa nini siokoke? Kwa nini sifanyaje jamani? Au mnasemaje? Si mnaelewa? Unashuka majirani zako, unashuka sukari kilo mbili mbili, unagawa mama nani? Mungu awabariki jamani. Nimesema niwatakie Jumapili njema. Sukari umegawa kama kilo 6 hivi hapo mtaani. Jamani yule kaka ana hela. Mungu amekubariki. Unahubiri kwa matendo. Umaskini sio fungu letu. Yesu hajawahi kuwa maskini. Na Yesu akikaa ndani yako lazima uishi maisha ya utajiri. Kwa sababu Yesu wetu ni tajiri, anaweza yote. Kwa nini tunatajirika? Ili aliimarishe agano. Wa Kumbukumbu la Torati 18:18. Nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu kwa kuwa awapai nguvu ya kupata nini? Sio utajiri wa kiroho. Kuna utajiri wa kiroho unanifaa. Wewe ndio unataka. Sikiliza, tumebarikiwa kwa baraka za rohoni, lakini pia zinatakiwa zije mwilini. Ndio maana tuwafundishe imani, kuyatoa mambo rohoni na kuyaleta wapi? Sasa tufundishe somo la imani, maana ndio sekta yangu, kutoa vitu rohoni kuleta wapi? Lakini sasa lazima neno la Kristo leo limekutafuna. Mungu ameua hela, tamaa ya hela imeisha. Akikupa 50,000 kwambia nitolee, unaitoa bila hata shida, ukijua kama mimi ndio na hela. Sasa atafanya kwa mabomba ya baraka. Maana atapitisha ukajengea wajane nyumba, atapitisha ukajengea yatima, atapitisha ukasaidia watu, atazipitisha na hutakuwa na shida, haitakuwa imeshika moyo wako pesa, utakuwa amekushika yeye Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Neno la Mungu likijaa, unakuwa unawaza kama Mungu. Haleluya. Zaburi 19:14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Niko hapa kuambia Mungu anataka kwenda nanyi mbali. Dunia imepoteza wokovu wa kweli.
Kanisa limepoteza utakatifu wa kweli. Watu Mungu aliowaamini wamemwacha. Mungu anataka wanyanyue. Mungu aliniambia kitu moja nikiwa Nigeria, kwa kwenye ndege. Akawa anasemesha, ananiambia Lightness, ukirudi Tanzania, I want to raise my people, young people. Akaniambia nataka niinue vijana ambao watakuwa na njaa na kiu, niwatumie kubali kabla sijarudi, utukufu wa mwisho wa nyumba utakuwa mkubwa. Ndio maana sasa unaweza kuona vijana wanainuka. Kijana usikae nyuma. Wewe utaenda kufungua kanisa Amerika. Kaa kwenye barabara mama, utaolewa. Na hata kama ni mfupi, wasikuone hivi. Wataelewa siku ya harusi yako. Wataelewa. Kuna watu itabidi Mungu awabariki kwa sababu ya ufalme, ili mjenge makanisa. Come on guys. Mtaenda China kufanya mabiashara makubwa ili msapoti ufalme wa Mungu. Hallelujah. Kuna watu itabidi muingie bungeni mtake msitake, ili mkikaa pale nuru ya Kristo iangaze kwa wale wabunge. Mtaenda. Mtaenda. Hata unaweza kuwa mwanasiasa uliokoka, unaweza. Kama sio mwanasiasa utashangaa unachaguliwa katibu wa bunge. Hata mwenye usafi basi. Ukifagia kule bunge, unafikia mfagiaji wa bungeni sana mfagiaji wa nani hotelini. Huko kuna riko sakayanda remasika tarabas tena mfagie ripasika. Maamuzi yatakayofanyika hapa kwenye hili bunge ya hata watesa wa Tanzania. Niko hapa kama Mordekai, nimesimama kwenye lango rikasika inda. Mfagiaji wa bungeni anapewa zaidi ya milioni 2 baba au 3. Hujamtoboa kwenye maisha na hahitaji cheti. Kwa msikae mkajione tu kwamba you cannot get a good position. Mungu akaniambia naenda kuwatumia vijana. Nimeregret. Leo unainuliwa, unabebwa hadi na kochi, unaingizwa kanisani kwenye kochi. What do you carry? The only one, the mighty. Udando kuna vitu mpaka vinachekeshaga sisi. Unavaa manguo mpaka unakuwa mzito na mikufu magudu. Mpaka unashuka kuanguka. Unajiita majina yote. Kwani ukijiita ye vipi nyie? Sio majina yana upako. Mungu atawatumia watu na jinsi na t-shirt na fire itaenda. Hamjikwezi, hamjiinui, amwambie watu kwa hela. Mungu kwanza amewabariki. Kwani hela nini? Kwani umnyime mtu maombi kisa hela? Umuuzie mtu vitu. Muuzie mtu neno. Yaani mjaze mtu ajue neno. Atembee kama Kristo, afanane na Kristo. Acha kuambia utembee na chumvi kwenye pochi mpaka watu wakipoteza chumvi zao wanasimamisha gari wanaenda kutafuta gari yako. We gari, we gari chumvi yako. Shaka hapo. Haleluya. Kuna mtu ananielewa. Kwani watu wanauziwa vitu? Mimi I'm not against Mungu kutumia vitu. Hata mimi nabii kuna sababu ambaye chukua maji mnaisho mtu sio, lakini sina maji yanauzwa yameandikwa Prophetess Lightness. Maji ya kibali, maji ya utukufu, perfume ya heshima, mswaki wa upako, ukipiga tu unapata interview. Mimi hivyo vitu sina. Mtanisamee maana ni vya kufanya watoto waendelee kuwa watoto wa kiroho. Mimi ninachokuambia ni neno la Mungu. Tamka neno, likiri, liamini, alafu lifanyike mwili. Angalia usoni. Angalia usoni. Tunataka kizazi cha neno. Lime inu, limeinu. Oh my God. Oh, kama vile jana lina nguvu leo. Hebu maanisha tena, muombe tu Bwana. Lime, lime, lime. Oh my God. Achia neno lako liinuliwe Tanzania. Oh, kama vile jana lina nguvu leo. Ukisoma kile kitabu cha Efeso 2:6 anasema mwanadamu ni nani hata umtambue? Mwana wa Adamu hata akasema umemfanya mdogo punde kuliko malaika, ukamtawaza juu ya kazi ya mikono yako, ukamvalisha taji ya utukufu. Wapendwa, umetawazwa kwa kazi za Mungu wewe. Vipofu wanatakiwa wakikuona waone. Umetaka kaka, umetawazwa. Ndio naendelea, endelea na muziki wako. Umetawazwa. Simama, umetawazwa. Kuna mahali Mungu amekutawaza. I don't know you, but I see great ministry in you. Inua mikono juu. Naona huduma, kuna gari umebeba ya vyombo kubwa, ina mziki na ni vijana wa mtaani. Alafu kuna vijana wamekuzunguka, mnahubiri neno, watu wanaokoka. Mungu anasema mwambie nimemtawaza toka akiwa kijana mdogo kwa ajili ya mtaa. Na ndio maana vijana wa ajabu ajabu wanakufuataga wewe, uelewi kwa nini? Ni kwa sababu kuna roho iliyoko ndani yako inatakiwa ingie ndani yao vijana. Na Mungu anasema kubali kusacrifice baadhi ya mambo ili niendelee kuishi ndani yako, kwa sababu nitakutumia katika umri mdogo sana. Kuna watu wakikuangalia wanakudefine kwa sababu ya vitu unavyovipitia. Naona hata vita unazozipitia ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Umetawazwa.
Mungu anasema mwambie nimemtawaza, nimemtawaza. Mtu mmoja hajakaa nyuma yake. Kuna neema ya Mungu inaachiliwa juu yake. Nimesikia nikiwa nafundisha Mungu anasema nimetawaza, nikasikia Mungu ambaye mwambie huyu ili aelewe, kwa sababu Mungu amekuwa anakuambia, lakini kuna saa unakuwa muelewi, ndio maana unaishi maisha ya kawaida. You are God but you are living like a human being. Mungu anasema kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Naona gari kubwa sana la muziki lina vyombo vya kila aina, afu kuna vijana ambao kweli wameokoka na wamemaanisha. Mungu anaenda kutumia kuzaa kanisa la mwisho. Mkisimama mkisema injili, mioyo ya watu itachomwa, alafu ishara, ajabu na miujiza. Kansa zitapona, HIV zitaondoka, vipofu wataona, viziwi watasikia. God has ordained you for this end time revival. And I'm standing here as a prophetess of God. I don't know your name, I don't know you. Lakini naona chupa ya mafuta inamiminwa kwenye kichwa chako. Mungu anasema nimemtawaza. Despite what you are going through, anataka uishi maisha ya mtu aliyetawazwa. Anasema kama ukikubali na kutii mwanangu, nitaenda na wewe umbali mrefu. Kubali, kubali, kubali. Unajua mimi na agano na wewe. Ndio maana wewe ukianguka na kunyanyua kwa spidi, kwa sababu sitaki upotee mwanangu. Kubali, kubali. Nasikia Roho Mtakatifu anaugua ndani yangu, anasema mwambie akubali, akubali, akubali. Roho Mtakatifu anasema mwambie kubali, mwambie akubali, mwambie akubali. Nimemrejesha kwa fimbo ya chuma. Mwambie akubali, mwambie akubali. Nilichoweka ndani yake ni kikubwa sana. Mwambie akubali. Shetani anataka kumuua. Shetani anataka kumpoteza. Ah. Ribasaya darabasaya darabasaya ayas. Yes. Hiyo ngome iliyokukamata, hiyo ngome iliyo nani aje shika Prince njoo, shika kiuno chake. Naona kuna kitu kimefungwa hapo. Hiyo ngome, shika tu kiuno, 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 naona kuna shida. Yes, kuna kitu kilirushwa kwenye ulimwengu wa roho. Sijui ni nini, lakini kuna kitu. Rapa sikatara mama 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 mama. Namleta, mlete. Namnyanyua mtumishi wako uliyemwita kwa jina lako. Ni kweli amepita kwenye mambo mengi katikati ya bonde la mauti, lakini kwa kuwa leo ameisikia sauti na amekaa kwenye hili kongamano, najua ni mojawapo ya vijana hapa Dar es Salaam ambao unakwenda kuwanyanyua kwa ajili ya Tanzania na nchi ya Tanzania. Ninavunja hicho kilichoshika. Yes, muunganiko wote wa miungu, kilichomtesa baba yako, kilichotesa ndugu zako, wasinuke. Nakiua, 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 nakiua. Nasikia kitu inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Oh, kama vile jana lina nguvu. Mungu anasema ukalisome neno kama maji. Jipe ratiba ya kila siku kusoma andiko moja kuliingiza ndani yako. Anasema atakutumia, maana hawezi kutumia zaidi ya kitu ulichonacho ndani. You are empty inside but you are a lion. Rapasika yanda ramasika taraba baba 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 baba. Nasikia nianze kuongea na watu mahali hapa. Mwambie Mungu niko tayari. Mwambie Mungu niko tayari. Sio mimi nafanya, ni Mungu anafanya. Najua Mungu hajanitoa moshi bure. Nimeacha mambo mengi, nimekuja kwa ajili yenu. Na sijawahi kudharau wito mdogo. Sijawahi kudharau. Nilimwambia Mungu nimeacha kazi yangu ya udaktari. Naomba kazi yangu iwe na faida. Maana najua siwezi kuishi milele. Mungu nitumie kwa wale wanaotaka niwatumie. Naona watu wanaingiziwa kiu ya kutafuta Mungu tena. Kiu ya kumtafuta Mungu. Anasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hawatashibishwa. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika. Umenifanya ibada. Kuna watu wenyewe ni ibada za Mungu. Naona makuhani wa Mungu wako hapa wengi wengi wengi. Naona makuhani wa Mungu wako hapa wengi wengi wengi. Umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka sirini. Ah! Kuna mtu yuko hapa amepitia changamoto fulani kubwa sana.
Na amekuwa anajiuliza, why am I going through this situation? God is telling me to tell you that it's because it's a process. He's making you to be a better person. Repasikataramasakayana. Lete ukakavo. Yes, naona karama ya uchungaji. There is a pastoric office and raising people. Naona kuna neema ya wewe kuinua watu. God is going to use you in a small age to raise people. I see the zeal of God. Kuna hunger. There is a strong hunger of God in your life. Naona umevaa kola kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akasema, he will feed my people. Neno la Kristo. Ile huduma anayofanya Mwalimu Mwakasege, ile huduma ya kulisha kondoo. That is what I can see in you. Naona macho yako yamefunguliwa sana, na Mungu anasema nitakudai hizi roho kama hautazifundisha. Rapa saka. Na sioni Tanzania tu, I see even outside Tanzania. God is taking you out of this country also, just for the way, for the gospel. Just for the gospel. You have been crying so much and asking God, what is my real calling? Let me tell you. Mungu anasema nikwambie, hawezi kukutumia kabla hajakutengeneza. Kubali kutengenezwa. Simama, msimamishi. Kubali kutengenezwa. Kubali kutengenezwa. Nasikia anasema mwambie, safari nilionayo, nimesema unaenda kulea watu. Kwa natakiwa kuwa na kifua kikubwa cha baba, kifua cha baba. Ripo saka yana. Please njoo mkumbatie kijana. Njoo mkumbatie, mkumbatie, mkumbatie. Kuna kitu kinatoka ndani yako kinaingia ndani yake. Mamlaka na